Atatuongoza namna ya kufanya kutokea hapa kuelekea pale nje kwa ajili ya kwenda sasa kufungua lile jiwe lenyewe, na hatimaye mambo mengine yote tutayamalizia hapo. Karibu sana Baba Askofu. Chukua hii.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hongereni kila mmoja kwa kushiriki zoezi zuri sana la baraka ya kumtolea Bwana. Lakini wakati anaeleza kuhusu media, Baba Makamu Askofu Mkuu, sikusikia watu wa media tumeitwa zaidi ya mara tatu. Kwa niombe nisemee ya Nuru ya Maisha kutoka pale Tabata Amani Christian Center 100,000 cash. Kwa nitaomba niwatolee hawa alafu tutaelewana huko baadaye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa baada ya kusema hayo, ninaomba sasa tutakuwa tunakwenda pale nje na tutaongozwa na Baba Askofu Mkuu na mwenyeji kwa njia hiyo ya ambayo ameiandaa, lakini nitaomba sisi wote hapa viongozi ndio tutakaoanza kuambatana naye na tutakuwa tunafuata nyuma yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kila mmoja wetu amefanya kushiriki katika harambee, kuchangia chagizo la ujenzi wa nyumba hii ya Mungu. Na wote tulioshiriki na watamkia baraka kwa jina la Bwana. Bwana awatie nguvu, awawezeshe katika jina la Yesu. Sasa tutakwenda kuweka jiwe la msingi na nitawaongoza wote kwenye dua, na baada ya dua tutakata upepe na kufungua jiwe la msingi. Naomba mimi nitakapoongoza dua, wote mtasema kwa sauti dua hii: tunaliweka jiwe hili la msingi. Watu wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Watu wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Sasa tunaanza dua ya kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya jengo la kanisa ambalo Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Watu wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa ajili ya kanisa ambalo Kristo atainuliwa kama mwana wa Mungu aliye hai. Watu wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa ajili ya kanisa ambalo litatangaza wokovu kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani. Watu wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa ajili ya kanisa ambapo maombi yatafanyika kwa ajili ya uponyaji wa wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Watu wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa kanisa ambalo washirika watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu. Watu wote
tunaliweka jiwe hili la msingi.
Kwa kanisa linalotazamia Kurudi kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Watu wote
Tunaliweka jiwe hili la msingi.
Makanisa hayajengwi kwa miti na mawe na manyasi peke yake, bali watu walioamini ndio wanaofanyika mahekalu ambayo Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo mwenyewe. Naomba wote tusali swala hii kwa pamoja. Tusali wote. Ee Bwana,
Ee Bwana,
tunaliweka jiwe hili la msingi,
tunaliweka jiwe hili la msingi
kwa kujiweka sisi wenyewe wakfu kwa Bwana,
kwa kujiweka sisi wenyewe wakfu kwa Bwana,
na kwa dhabihu na huduma ya jengo,
na kwa dhabihu na huduma ya jengo,
tunaweka jiwe la msingi,
tunaweka jiwe la msingi
la kanisa letu hili jipya,
la kanisa letu hili jipya,
katika jina la Mungu Baba,
katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana
Mungu Mwana, na Mungu Roho Mtakatifu.
na Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sasa nataka tuombe ili mahitaji yote yaliyopo yaweze kupatikana na mwaka ujao jengo hili liweze kuzinduliwa. Na naomba ninyi mliopo ndani tufanye dua, na sisi tuliopo nje tufanye dua, na nitaomba makamu askofu mkuu atuongoze katika dua hii ya pamoja. Hebu wote tuombe.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii maalum. Tunakwenda kuliweka jengo hili wakfu mahali ambapo jina lako litatukuzwa. Asante kwa kazi yote ambayo imefanyika. Watu wako wamejidhabihu, wameweza kujenga mpaka kufikia mahali hapa. Lakini pia Bwana, ninakusihi wakumbuke wote ambao umeahidi mahali hapa ya kwamba tukamilishe kazi hii ambayo tayari imekwisha kuanzishwa. Na kusihi Mfalme wa Wafalme, jengo hili ni mahali maalum ambapo wewe Mungu utakutana na watu wako. Ni mahali ambapo wenye shida watafunguliwa, wagonjwa watafunguliwa, ndoa zenye shida zitaponywa, mahali ambapo utafungisha ndoa za watu mbalimbali. Ninakusihi Mfalme Mungu wa milele, jengo hili ni jengo maalum, na hata tunapoweka jiwe hili la msingi tunaliweka tukijua ya kwamba nani atakayemiliki mahali hapa ni wewe Bwana. Mahali hapa pawe kimbilio la watu wanaotoka eneo la Ukonga na maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Wakiingia wenye shida, Baba ukutane nao. Mahali hapa kanisa likiamua kuweka maombi kwa ajili ya mahitaji ya taifa, Baba ukapate kujibu. Kanisa likiweka maombi kwa ajili ya uchumi, Baba ukajibu. Utakwenda kuinua uchumi wa washirika hao, uchumi wa kila mmoja atakayeingia mahali hapa. Baba, tunakushukuru, tunaweka jiwe hili la msingi tukiamini ya kwamba wewe mwenyewe Yesu Kristo ndio jiwe kuu, Baba, ukapata kusimama kwenye kanisa hili. Tumeomba hayo yote kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkutano wote tuseme amen.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, sasa tunaweka jiwe hili la msingi na kuzindua jiwe hili la msingi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu moja. Amen.
Amen. Amina.
Mzee kiongozi yuko wapi? Mzee Milinga.
Kiongozi.
Moja namkabidhi mchungaji kiongozi kwamba ili jengo liishi mwakani.
Amen.
Na nyingine mzee kiongozi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunazindua jiwe hili la msingi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, Utatu mmoja.
Amen. Wow.
Jiwe la ujenzi wa jengo la kanisa hili limewekwa na Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali, askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God, tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023, kwa utukufu wa Mungu Baba na kwa upanuzi wa ufalme wake.
Amen.
Bwana awabariki sana kwa ushirika wenu. Karibu askofu wa jimbo.
Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya tendo hili jema na la baraka sana ambalo Mungu umeliwezesha kufanya na kwa utukufu wako. Asante kwa sababu tunaamini baada ya tendo hili kufanyika, kazi yako itasonga mbele na kwa bidii, na kama ilivyokwisha kusemwa na kuaminiwa kinabii kwa neno la imani, majira kama haya mwakani, bila shaka Bwana utakuwa umeliwezesha kanisa hili na tutakuwa tutarudi mahali hapa ili kukutukuza kwa uzinduzi uliojaa utukufu wako. Asante kwa Bwana umeachilia juu ya mtumishi wako na kumtia nguvu hata sasa, pamoja na watu wote ambao wamehudhuria. Tunajiweka wakfu sasa mikononi mwako, tukurudisha sifa na shukrani na heshima katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mungu wetu aliye hai.